Hivyo katika hata utatuzi, wanapotatua mizozo tu, wamama wahusishwe katika kutatua mizozo. Ni kwa sababu gani? Unakuta kwamba wazee wanaweka wamama kando. Wamama ni kama kila siku wanawekwa katika jamii zote kuwa ni mtoto. Lakini nataka kusema kwamba wamama wanaweza kutatua mizozo, wamama wanaweza kuzungumza haki, na ukiangalia kila mtu anaanguka kwa kifua wa huyu anaitwa mama. Mzee atakuja kwa mama, kijana atakuja kwa mama. Kwa hivyo mama ni muhimu hata katika kutatua mizozo. Kwa hivyo kama ni Kiborana unaongea Kiborana, kama ni Kisomali tunaongea Kisomali, kama ni Kisamburu tunaongea Kisamburu. Inarahisisha ile jambo hata kutatulika. Unajua saa zingine tunaogopa koti. Kwa nini? Waswahili wanasema mwenye nguvu mpishe. Ule mtu ana nguvu akiingia na wakili kizungu pale imeangushwa chini, wewe maskini unanyamaza, hata unakosa mashahidi, hata unaachwa na watu wenu. Kwa hivyo unakuta kwamba ile kesi inakosa ile dhamana na inakosa kukubalika. Kwa nini? Hauna ile ushahidi. Unakosa kwamba wakwetu hawawezi kuja kotini kwa sababu iko polisi. Watu wanaogopa crown, wanasema court iko na crown, iko na polisi. Hiyo msafara ya hiyo watu wote, watu wanaogopa ushahidi na kosekana, judge anatupa kesi. Kwa nini? Haina ile ukweli, haina ile msukumo ya kutoa ukweli. Lakini pale chini ya mti kila mtu ni sawa na mwingine. Hakuna mtu ambaye ako juu ya mwingine. Hakuna mtu ambaye anakuwa na ile nguvu ya kushinda mwingine. Sisi zote tunakaa chini, tunatatua na kikwetu, tunaelezana ile ukweli.